Akizungumza na wanahabari huko ofisi ya Tume Maruhubi mkoa Mjini Magharibi, Hamidi amesema Tume ya Uchaguzi Zanzibar tayari imeshakamilisha taratibu zote zitakazowezesha wapiga kura kupiga kura bila ya usumbufu.
Vifaa vyote vinavyohusika na kazi ya kupigisha kura vimeshapatikana na vimekwisha sambazwa katika vituo vyote vya kupiga kura Unguja na Pemba. Uchaguzi huo utatanguliwa na upigaji kura ya mapema ambao utafanyika kesho Jumanne tarehe 27 Oktoba ya mwaka huu. Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura ya mapema ni kama ifuatavyo: Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi. Pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yaani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la kupiga kura, yani polling center, kutakuwa na kituo kimoja tu kitachopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Aidha, tunawajulisha wananchi kwamba vituo vingine katika eneo la kupiga kura hapo kesho vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo.
Aidha, mwenyekiti huyo ametoa ufafanuzi wa kutangaza matokeo kwa wagombea watakaoshinda katika chaguzi hizo.
Kazi ya kujumlisha hesabu ya kura kwa wagombea wa uwakilishi na udiwani itafanyika katika vituo maalum vilivyoainishwa katika kila jimbo. Katika vituo hivyo, wagombea wote watakaoshinda katika chaguzi hizo, yaani uwakilishi na udiwani, watatangazwa na wasimamizi ya uchaguzi wa majimbo husika. Kazi za kujumuisha hesabu za kura kwa wagombea urais wa Zanzibar zinafanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria, na ni Tume ya Uchaguzi peke yake ndiyo yenye mamlaka ya kumtangaza mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar baada ya kuthibitisha matokeo ya mshindi.
Sambamba na hayo, Tume ya Uchaguzi imesema inafanya kila linalowezekana kufanya uchaguzi wa salama na amani na itahakikisha kuwa uchaguzi unakuwa wenye kuaminika, huru na wa haki. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.